Kipi kilikufanya ukawa Muislamu?
Mwanzo mimi ni mtoto wa mzazi mmoja ambaye ni mama, na mama ndio nilikuwa naishi na yeye hapa Nairobi.
Naam. Naam. Naam.
Mama ni wa kale ile kanisa mnaitwa, unasikia ikiitwa.
Yangu karibu hata tupigane.
Naam.
Ilibidi hata nitoke kwangu mimi kwanza niondoke nimuondokee.
Naam.
Cause alikuja akaniambia sasa mimi nimeweza kutupa wazazi wangu, mimi sasa sitawatambua.
Naam. Naam.
Na mimi venye nimeelewa na venye nimekuwa nikifuatilia dini ya Uislamu venye alimaanisha.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wakafa. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Tunawakaribisha tena ndugu zetu wafuatiliaji wa ukumbi huu wetu wa Tauhid, ukumbi wa elimu, ukumbi wa hoja. Ila leo kidogo tutakuwa na mabadiliko ama kutakuwa na mabadiliko kidogo katika ukumbi wetu, kwani siku ya leo tumetembelewa na wageni. Leo nikiwa na mgeni wetu wa kwanza ambaye ataweza kujitambulisha majina yake, na ningeomba ndugu yangu uangalie kamera uweze kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Ramadhan Ndung'u kutoka sehemu za Nyeri.
Mgeni wetu ndiye huyo, anaitwa Ramadhan Ndung'u. Ili tuweze kumfahamu zaidi, kwanza Ramadhani Ndung'u ina maana kaingia katika dini. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
Kabla ya kuwa Muislamu mimi nilikuwa najulikana kama Robert Ndung'u.
Naam.
Nikiwa nashiriki katika kanisa la Baptist.
Kwa hivyo yeye kama unavyomsikia, kabla ya kuwa Muislamu alikuwa anaitwa Robert Ndung'u. Alikuwa ni mshirika kama alivyosema mwenyewe wa kanisa ya Baptist. Hizi ni katika ama haya ni katika matunda yanayopatikaniwa baada ya da'wa, baada ya dini ya Uislamu kutangazwa, basi kuna manufaa na matunda hupatikana. Mojawapo wa matunda ni watu kuingia katika dini. Hebu nikuulize Bwana Robert ama Ramadhani, kipi kilikufanya ama ni nini uliona mpaka ukawa Muislamu?
No.
Kipi kilichokutoa katika kanisa ya Baptist mpaka ukawa Muislamu? Je, ni nini uliona? Maana wengi husema, sipendi kusemea mtu, wengine husema kwamba watu wanakuwa Waislamu kwa sababu pengine amepata mlebo, huenda pengine uliahidiwa msichana wa Kiislamu ndio ukawa Muislamu. Wengine wanasema ati ili mtu awe Muislamu anapewa pesa, furusi. Unajua wengine hata husema, unajua hata mimi mwenyewe nilikuwa mimi si Muislamu kama wewe Bwana Robert, nilikuwa pia mimi ni Mkristo, lakini nilipoingia na nikaanza nikasoma dini kiasi na nikaanza kutangaza, wengi husema huwa wanakashifa baya wakisema kwamba nimeingia Uislamu kwa ajili ya pesa. Huyu Yusuf Wambugu anazunguka Kenya nzima anatangaza Uislamu, yualipwa, yuapewa pesa. Hivyo ndivyo wanavyosema wasiokuwa na elimu na wasiokuwa na ujuzi. Kwanza sisi kama madai wahadhiri, sisi kwanza hatuna wadhamini binafsi ama hatuna watu binafsi wanaotulipa sisi. Sisi tunategemea msaada kwa Allah anaopitisha kwa mtu, yani mtu mwenyewe tu anasikia raha akiona video pengine anachangia, ama mtu akiona dawa anatoa support yake tu, lakini hakuna garantii kwa mwezi ati mtu anatoa pesa fulani. Hiyo kwanza, hiyo watu wakate. Maana nisikia Bwana Saidi, kuna mwingine huko South Africa anasema Yusuf kapewa pesa, huyu anapewa pesa mingi na Waislamu ili aweze kupotosha Wakristo.
Naam. Anasema umenunuliwa.
Ati limenunuliwa. Hakuna Muislamu anatosha kulinunua duniani, wala hakuna pesa ya aina yoyote Inatosha kuninunua mimi. Mimi anayetosha kuninunua peke yake ni Allah, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema amenunua mali za Waislamu na nafsi za Waislamu. So kama wewe ni Muislamu, wewe ni mali ya Allah. So kama nimenunuliwa, Allah kaninunua. Yeye peke yake ndiye anatosha, lakini sio Muhammadi, Saidi, sijui Hamisi. Binadamu wa kawaida hatoshi, hana dhamana ya kutosha kutununua sisi ama kuninunua. Hivi Bwana Robert, kama nilivyouliza, kipi kilikufanya mpaka ukatoka katika Ukristo ukawa Muislamu?
Naam. Kwanza ningetaka kushukuru sana kwa ile kazi mnayoifanya nyinyi.
Naam.
Sababu hiyo ni mojawapo ya kuweza tukavutika sana kutoka kule. Tena kuna changamoto kule.
Naam.
Mambo mingi inapatikana kwa makanisa.
Naam.
Ukiangalia ile mafundisho huko huko kwa makanisa, tena ukipita pita huko kwa barabara unapata kama ni ile mihadhara inakuwa kwa barabara. Wewe unaelewa vizuri sana kuliko saa ile mko kanisani. Kule kwa makanisa kama Baptist inaeleweka sana ni nyimbo. Huko mnaweza kuwa mnaimba nyimbo kutoka asubuhi mpaka masaa ya saa 7. Hakuna neno utakuwa umejua hapo. Hata hutajua Yesu ni nani pale, hutajua hata maana ya kwenda pale. Lakini ni tofauti sana na vile unapata kama Uislamu unafundisha, unakufundisha mitume wao ni kina nani. Kule hata huwezi jua hata mtume wao ni nani. Wenyewe hawajui hata mitume yao ni nani. Ukiwauliza Yesu, wanakuambia Yesu ni Mungu. Mara unasikia wengine wanakuambia kuna Mungu na kuna Maria ndiye mama ya Mungu. Sasa wewe pale unachanganyikiwa, hata unashindwa unaenda pale kufanya nini.
So unataka kuniambia miaka yote ulipokuwa katika Baptist hakuna kitu cha maana ambacho kilikufaidi pale isipokuwa nyimbo tu?
Huko hata sikujuaga hata Yesu ni nani ama mtume wao ni nani. Mimi sikutoka nimejua pale.
Naam.
Lakini kutoka toka katika Uislamu, kusikiliza mahubiri ya Waislamu, niliweza kujua mitume ni wengi sana wa Mwenyezi Mungu.
Naam. Alafu nikuulize hivi, katika familia ni wewe peke yako uliyeingia katika dini ama katika familia yako kuna wengine ambao ni Waislamu?
Na katika familia yangu mimi kwanza nilisilimu peke yangu.
Naam.
Ndio sasa hiyo hiyo tu mwaka hata sikuenda sana kabla sijaoa, nikaweza kupata bibi yangu naye pia nikamsilimisha, ni Muislamu.
Naam. Ndio. Naam.
Na tukapata watoto na pia wao wanafuata dini ya Kiislamu.
Naam. Naam. Na family nyingine mahala ulipotoka, pengine baba, mama, madugu washakuwa Waislamu ama bado wao wako makanisani?
Okay, katika familia yetu sasa, kwa upande wa baba na mama, kwangu pande yangu hakuna Muislamu hata mmoja.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya familia kama wajomba ambao ni Waislamu na waliweza pia kunishikilia na kunielekeza na nikaona pale sijapotea.
Naam. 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 Hivi ulipoingia katika Uislamu, wakati ulipokuja ukasilimu, ni changamoto ipi uliyopitia pengine kwa wazazi wako ama pengine kwa family? Kuna changamoto ya aina yoyote ambayo ulipitia baada ya kuwa Muislamu?
Changamoto ni mingi sana. Kwanza tulikosana hapo hapo na ndugu yangu, karibu hata tupigane.
Naam.
Ilibidi hata nitoke kwangu mimi kwanza niondoke nimuondokee.
Naam.
Cause alikuja akaniambia, sasa mimi nimeweza kutupa wazazi wangu, mimi sasa sitawatambua.
Naam. Naam.
Na mimi venye nimeelewa na venye nimekuwa nikifuatilia dini ya Uislamu, venye alimaanisha sivyo.
Naam.
Lakini wakati ule kwenda kumsikizisha tungepigana bure.
Naam.
So mimi ilibidi niondoke, niende kwa marafiki wangu Waislamu na wakanikaribisha kwa uzuri.
Naam. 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 Naam.
Na wakaweza kumuelezea na kaelewa.
Naam. So changamoto yako haikuwa nzito sana kwa sababu
Pande ya wazazi hata hawakuwa na pingamizi lolote, maana ni watu wamelelewa katika mazingira ya Kiislamu.
naam. Ndio.
Wazazi wangu wote wamelelewa katika mazingira ya Kiislamu.
So wazazi wenyewe wana kando ya kutokuwa Waislamu, Wenyewe wanaufahamu Uislamu, yaani wanafahamu tabia na mwenendo wa Waislamu.
Hawajui hata kidogo, hawajui hata kidogo cause hata kabla sijasilimu mimi kwenda kuchukua ushauri kwao, kuna maneno mingi sana waliweza kuniambia.
Naam. So unajua hapa umesema hawakuwa na shida sana, maana wamelelewa katika mazingira ya Kiislamu.
Wanajua Waislamu sio watu wabaya katika kukaanisha, ama si watu wabaya, lakini katika mambo ya Uislamu ya undani
Naam. Yaani uzushi.
sasa walileta mambo mingi sana ambayo nikaja kujua kweli hii dini huwa inapingwa.
Naam.
Kama wazazi wangu wenyewe mambo wanasema, na tayari nishasilimu na sikupitana nayo, nikajua kweli hii dini huwa inapigwa bila sababu yoyote.
Aha. Kwa mfano ni mambo gani ambayo walikuwa wakisema ambayo hayako katika Uislamu, ambayo uligundua kwamba ni uzushi na ni mambo ya kusingizia Uislamu?
Naam.
Ni mambo gani hayo?
Niliweza kufika kwa baba yangu niliposilimu, alikuwa shajulishwa tayari ni ndugu yangu, mimi nishakuwa Muislamu.
Naam. Naam.
Na nikamuuliza katika Uislamu nasikia mambo kadha wa kadha.
Naam.
Nitakutajia kama mawili matatu yenye aliweza yeye mwenyewe kuniambia.
Naam.
Nikamuuliza Uislamu unakuaga aje, nataka kuwa Muislamu.
Ndio.
Tuko free sana na babangu.
Wakati huo tayari ushakuwa.
Nishakuwa Muislamu.
Naam.
Sasa naenda kumwambia mimi nataka kuwa Muislamu.
Naam.
Nisikie vile yeye atasema.
Naam.
Aliniambia kwanza, ukiwa Muislamu, mimi kama babako kwanza umenikana, mwenye atakusilimisha huyo ndiye atakuwa babako.
Ah. Aha. Ndio.
Mamako ni huyo kwenye umesilimishwa ndiye atakuwa mama yako.
So walikuwa na itikadi kwamba ukishasilimu baba yako ni mwingine, wazazi unapewa wengine.
Si wazazi wangu, ni baba mwenye kunisilimisha. Wazazi ni tofauti.
So katika itikadi ni kwamba wao waliamini kwamba ukisilimu na aliyekusilimisha ndiye baba yako, na hizo ndizo itikadi ambazo wengi wanakuwaga nazo na wengi wanazozieneza.
Ndiye babako, ndio.
Maana hata mimi mwenyewe kama Sheikh Yusuf niliposilimu, mama yangu alilia sana, alijua kwamba mtoto nimepoteza, amepata wazazi wengine, amepata mama mwingine.
Naam.
Lakini sivyo ilivyo katika Uislamu. Uislamu umehimiza na mafundisho ya Uislamu yanasema tufanyie wema wazazi wetu wawili, na pepo iko katika chini ya unyayo wa mama zetu ama wa wazazi wetu. So hili la kudai kwamba unaposilimu unapewa wazazi wengine, hizi ni porojo na kashifa ambazo wanatumia wengi katika kusingizia dini yetu ya Uislamu, lakini sivyo ilivyo katika maandiko. Kwa hivyo unapokuwa Muislamu, Bwana Ramadhani, sisi tunajua katika Uislamu, Uislamu ndio unapatia haki zaidi kwa mzazi wako.
Naam.
Na ndugu zangu ambao mnafuatilia, wengine pengine mngependa kuwa Waislamu na wengine ni Waislamu tayari. Hakuna dini ya Uislamu mahala inafundisha unaposilimu unapewa wazazi wengine, unaposilimu unapewa familia nyingine. Familia yako inabaki kuwa ni familia yako, dada yako ni dada yako, ndugu yako ni ndugu yako, baba yako ni baba yako. Na wakati unakuwa Muislamu, ndio Uislamu unakuhimiza zaidi kuwafanyia wema kuliko hata kabla ya kuwa Muislamu. Kwa hivyo Uislamu hautenganishi mtu na family. Hivi baada ya muda, baada ya kufuatilia Uislamu na kuwa unaendelea kufuatilia Uislamu, familia yako ilikuja kukukubali ama mpaka sasa hivi vile umekuwa katika Uislamu, zile kashfa zimefikia wapi? Bado zipo ama ziliisha?
Katika nusra ya Mwenyezi Mungu, mimi aliweza kuniongoza na maneno ya kuwa ninakuwa ninawashinda, ninakuwa na bashasha mingi sana.
Naam. Naam.
Nikawaambia, hebu niambieni kwa saa hii, kwa mfano, mimi nimekuwa Baptist, nimerudi nikaingia Pentecostal, na kuota ninapatana na
Naam. Naam. Aha. Aha.
Yaani ulizunguka makanisa.
Mashida mingi. Nimezunguka kanisa takriban kadhaa, ndio nikafikia Catholic yenye wazazi wangu wanashiriki pale.
Aha. Ndio.
Nikawauliza, mimi hata nawatajia katika hizi kanisa tatu, ni kanisa zote, mnaweza nishauri niingie kanisa gani?
Naam.
Wakaweza kuniambia niingie Catholic, ndio hainaga mambo mingi. Nayo nikawauliza maswali, na maswali yenye niliwauliza walishindwa kunijibu.
Naam. Ndio.
Nikawaambia sasa mimi nikifuata kama ni kanisa ya Catholic, niwe kama wale wanaitagwa mapadre, sitaweza kuoa, na Mwenyezi Mungu anatulazimisha sana tuoe.
Naam. Naam. Ndio. Ndio.
Nikawaambia sasa hiyo ina mwelekeo gani? Nikitoka pale, babangu ni mtu alikuwa anakunywa kidogo na anaenda kanisa ile.
Ndio. Aha.
Tukishatoka hiyo kanisa, yeye anapitia kwa pombe.
Ndio.
Nikamuuliza, kweli kanisa inaruhusu mtu huu awe akinywa pombe? Nikawauliza, hebu nishaurini, ni kanisa gani? Cause kanisa zimekuwa mingi sana, kila mwaka ukiisha kanisa inatokea, na walishindwa ni kunielekeza.
Naam. Naam.
Ndipo nikawaambia, mimi kama wewe ukitembea, mimi ukute shimo mbele, na nimekufuata wewe kama mzazi wangu, mimi siwezi nikakufuata niingie na mimi kwa shimo.
Naam. Ndio. Aha. Naam.
Na Mwenyezi Mungu anasema kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe, na mtu
Kabisa. Kila mtu yani na mzigo wake mwenyewe.
na mzigo yake mwenyewe, na mtu atabeba mzigo wake mwenyewe, na dini hutatafutiwa ni yoyote, wewe mwenyewe utajitafutia dini na utasimama peke yako, utajajiwa peke yako.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio. Na kiama utasimama peke yako. Naam.
Na mimi nikaweza kujitafutia njia yangu ya Kiislamu.
Na nini ilikufurahisha haswa katika Uislamu? Ni mambo gani, mambo kadha ambayo yaliyokufanya ukawa pengine uko na confident na umeridhika kuwa katika Uislamu?
Katika kuulizia ulizia katika familia vile walikuwa wanapinga Uislamu, kwanza mimi niliwabeba na makosa sana, cause wanaongea kitu ambacho hawajui na wanaweza poteza wengi sana.
Naam. Naam. Ndio. Naam. Naam.
Kuangalia Uislamu, Uislamu ni kweli inavyosemekana, Waislamu na Waislamu ni madugu, ni kweli.
Naam. Ndio. Naam.
Ukikuta kama ni hawa Wakristo, acha niwaita Wakristo, kama hizi sikukuu zao za Christmas, huwa wanatoka wengine kutoka pande za Nyeri, wanaenda kama ni huko mashambani kusherehekea huko, lakini unapata kama ni Waislamu, inapofika mwezi wao kama ni wa hizo sherehe zaidi, wako pamoja, wako pamoja, ndio unakuta wanashirikiana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ramadhani. Ndio.
Kama kunaye mwenye hana kitu wanamsaidia, lakini ukikuta kwa pande ile ingine kila mtu anakuwa kivyake.
Ndio. Kila mtu anakula yake. Ndio.
Hata kwenye unaenda huwezi jua kama hao watu ni maadui hata wa familia yenu, unawakaribisha na kama mapombe, lakini katika Uislamu hauko hivyo.
Ndio. Naam.
Tena Uislamu mambo ya ibada ni tofauti sana na zile za wale watu.
Ndio.
Na sema ukweli, mimi nikiwa katika kanisani sikuweza hata kushika Biblia hata siku moja hivi.
Naam.
Sasa nikiangalia kwa meza yangu hapa naona niko na kila aina ya Qur'ani, Kiswahili, Kizungu, yote iko hapa, hata za Kikuyu ziko.
Naam.
Na nimezigusa. Kitabu ambayo ulikuwa ukiambiwa ukiigusa ni kitabu ya majini.
Naam.
Lakini kwa saa hii mimi naigusa vizuri na ninaisoma vizuri na ninaielewa.
Hebu nikuulize katika hapo ulipotaja ati ulikuwa ukiambiwa usiguze Qur'ani ni kitabu cha majini, lakini siku hizi unanikiguza.
Ndio. Ndio. Na nakisoma.
Kutoka uanze kuguza Qur'ani na kusoma, ushawaiona jini?
Sijawahi ona jini pahali.
Kwa hivyo hizi ni porojo na maneno ya kushtua watu wasome Qur'ani, wakidanganya watu kwamba Qur'ani ni ya majini, na hayo ndio wanayofanya wengi.
Hizi ni porojo haswa.
Na kama katika vipindi vilivyopita vyetu Ukumbi Wetu tumemfuatilia baadhi ya mamultadina kina Hussein Mubarak, na tutakuja kumzungumzia katika sehemu ya pili Hussein
An yakuna ilaya ma kharajtu. Unasema ninaomba baraka zako na majini yako uliyokuwa nayo yaingie ndani yangu.
Mubarak. Hao watu wanasingizia Uislamu dini ya majini, Qur'ani kitabu cha majini. Walipokuwa katika Uislamu walikuwa wanaishi na majini, wanapaa na majini. Kuna huyu jamaa juzi pia ningependa kurekebisha mahala katika video tuliyotoa ya huyu Hamza Isa Alinukuu Sheikh kidogo, Sheikh akizungumzia ni tafsiri ya walakin shubiha lahum, akawa ameibadilisha, yani aliquote Sheikh kidogo. Tuliona ile video ya Sheikh full, yule
Of the Lord. There's a curse upon him. So they're now convinced beyond any shadow of a doubt he could not have been the promised Messiah. So they're waiting for the Messiah to come. What they did not know, and no one knew. For some 600 years, no one knew until the Quran came down. Was it no, they did not succeed in killing him. No, they did not succeed in crucifying him. Allah made it appear that he was crucified.
Sheikh sio Sheikh wa Hamadia, bali ni Sheikh wa Ahlul Sunna wal Jamaa, na video yake chini anajieleza vizuri. Hajasema Sheikh Hussein hajasema kwamba Yesu hakusulubiwa. Pale ilikuwa ni maelezo anaelekeza, na huyu Nabii Taila, Nabii Elias alikata nusu hata sio nusu, kapisi kadogo sana alikata. Kuna urefu na upana, Ustadh Saidi ipo katika YouTube. Ukiangalia Sheikh nini Hussein huyo utaweza kupata hiyo video akizungumzia kashfa za watu ambao wanasema sio Yesu aliyesulubiwa, na hali yani wanaosema kwamba ni Yesu aliyesulubiwa. So huyu shekhe ameeleza kabisa chini na ameweka itikadi ya Kiislamu kabisa kwamba Nabii Isa alayhi salatu wassalam hakufa, hakusulubiwa. So Nabii Taila Elia, tunakuona na uongo wako. Tumegundua kwamba yule shekhe baada ya kumfuatilia ni shekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa, na tena sio Hamadia, na maneno uliyochukua ulichukua kidogo ukashindwa kushuka chini kwa maelezo ili wapoteze watu. Kwa hivyo hiyo ndio desturi ya mamultadina. Wakati mnaritadi na kwenda kutafuta fedha huko katika Ukristo na makanisa, wengine wanaingia katika dini. Sisi wenyewe, mimi kama Sheikh Yusuf nimeingia katika dini kama nilivyosema. Hapa tuko na ndugu yetu Ramadhan ameingia katika dini na sasa ni Muislamu, ako na mke wake ni Muislamu, anaitwa Zaitun.
Naam.
Allah anasema watini wa zaituni wa tulisini wa hadha albaladi amin. Allah anasifu matunda ya zaitun. So mke wake aliposilimu alijulikana na akaitwa kwa jina la Zaitun, na pia ako na watoto wawili vijana, ako na Sadik na Yasin.
Na Yasin. Naam.
Mashaallah. Kwa hivyo Allah anazidi kumuongoza na kumuelekeza na kuelekeza familia yake katika dini, na tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azidi kuongoza na kuelekeza dini Ramadhani na familia yake katika dini.
Amen. Amen.
Hilo ndilo jambo la muhimu zaidi, na kufikia hapo tutaweza kumsikiza mgeni wetu wa pili ambaye si mgeni sana, ila pia naye kaingia katika dini, anajulikana kama Ustadh Hamis ama Sheikh Hamis, ambaye amekuwa cameraman katika Twahid kwa muda wa nyuma, muda mrefu sana akichukua video. Wengi hawakuweza kumfahamu, lakini leo tutaweza kumfahamu Ustadh Hamis na maisha yake ya kuvuka katika dini. Lakini kabla ya hiyo, ndugu Ramadhan, na kukabidhi zawadi.
Nashukuru sana.
Hii ni kanzu zawadi kutoka katika nchi ya Oman. Mwenyezi Mungu ambariki na amlipe mema duniani na kesho ahera, aliyejitolea kanzu hizi kama zawadi kwa wanaoingia katika dini.
Amen. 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 Amen.
Na Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi, amlinde yeye na familia yake, amjalie baraka.
Amin. Amin.
Na pia wakati tunapoendelea kwa baraka za watu wanaosilimu na kwa baraka za da'wa, kuna mama aliomba dua kwa sababu ya kijana yake.
Amin. Amin.
Kijana amebadilika kabisa, ameghafilika katika dini hali ya kuwa alikuwa ni shekhe. Mwenyezi Mungu amrejeshe, amrudishe katika dini, amjalie ashikamane na dini yake, ampe kauli thabiti.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.
Acha avae akae smart. Akira.
Hizi ndio nakwambia uzuri wa Waislamu.
Uislamu ndio huu, lazima tuhurumiane.
Ni kweli aliye na kanzu mbili,
Ampe asiye na kanzu.
ni kweli.
Uislamu ni mapenzi, tupendane, ndivyo ilivyo.
Ingekuwa ni suti kanisani hii ningeitishwa pesa mingi sana.
Hakuna kupeana suti. Suti ushaona mapasta, mtu pengine akibatizwa anapewa suti, hakuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hawa ndio wanaoingia katika Uislamu na wako wengi tu sana, na tutazidi kuwaleta katika vikao zetu na kudhihirisha dawa, kazi ya dawa na shughuli ya dawa inavyozidi kuendelea. Mashaallah, hiyo ni zawadi kutoka katika nchi ya Oman. Oman kuna mujahidina wengi na maanswarallahi wengi. Mwenyezi Mungu awabariki, na pia wengi pia wako Marekani na sehemu zote katika dunia ambao wanafuatilia mitandao yetu.
Amin.
Ukiwa na support yoyote kwa dawa inakaribishwa. Sasa hivi tunakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuifikishe salama, atujalie kuwa ni wenye kufunga huu mwezi tukiwa salama wasalimini.
Amin. Amin.
Mwezi wa Ramadhani ambao hii Ramadhani inaonekana kwamba kwanza ni nzito sana, kwani katika Ramadhani hii tuko na janga hii kubwa ya corona, na kuna watu wengi wanahitaji misaada. Pia kuna watu ambao kama hao wanaoingia katika dini, kama Ramadhani ilikuwa kazi yake wakati kama kabla ya corona kuja alikuwa yuauza viatu, ama sio?
Ni kweli, hiyo ndio ilikuwa biashara yangu.
Alikuwa anauza viatu ambazo ni viatu za mtumba, alikuwa anachukua hapa Nairobi Gikomba, anaenda kuzungusha. Sasa hivi hiyo biashara imefungwa kwa sababu ya madhara ya corona. So utamwona Ramadhani sasa hivi hana kazi. So ikiwa pengine kuna mtu anafuatilia angesema Ramadhani apate budget ya Ramadhani, anaitwa Ramadhani apate budget.
Hata nilisilimishwa mwezi wa Ramadhani mwenyewe.
Amesilimu mwezi wa Ramadhani, mashallah, amesilimu mwezi wa Ramadhani, anaitwa Ramadhani. Na tunaomba ikiwa wewe pengine unaweza kuwa na budget kidogo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa Ramadhani kidogo apate kujituliza na familia yake mwezi mzima. Tutashukuru na pia atashukuru, na wewe pia utapata baraka, na Mwenyezi Mungu atakulisha huko peponi ukimulisha ndugu yako hapa duniani. Kwa hivyo kwa hayo machache tunakomea hapo upande wa Ramadhani, na hivi sasa tunamkaribisha mgeni wetu wa pili ambaye ni Ustadh Hamis. Ustadh Hamis wengi wamekuwa wakimsikia na kufahamu katika mihadhara yetu. Amekuwa nyuma ya screen ama nyuma ya kamera kwa muda, hata mambo yalipokuwa kidogo yakaingia mazito mazito kidogo akawa amesema wacha nianze biashara fulani, alafu naye Mwenyezi Mungu ni mkubwa na akaleta corona. Alipoleta corona tena biashara ikawa zito. Atatueleza Bwana Hamisi yuko hapa, na akarejeshwa tena katika njia ya Allah, njia ya dawa, anaitwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kumkimbia. Ustadh Hamis, karibu katika ukumbi wetu, ukumbi wa Tauhid. Wengi wanakujua nyuma ya kamera kule, lakini hawajakufahamu. Kwanza wewe kwanza umezaliwa Muislamu? Kwanza hukuzaliwa Muislamu, hukuzaliwa Muislamu.
Sikuzaliwa Muislamu. Na
Kabla ya kuwa Muislamu, kwanza ulikuwa unaitwa nani?
kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naitwa James Ndongo Nyambura.
James Dongo, James Dongo Nyambura.
Nyambura.
Kabla ya kuwa Muislamu alikuwa anaitwa James Ndung'u Nyambura.
Nyambura.
Naam. Na baada ya kusilimu ukaitwa nani?
Nikaitwa Hamisi Ndung'u Nyambura.
Naona tayari hapa umekuja na vyeti vyako tayari. Kwa wale ambao wanasema oh, huu ni uongo, hii ni kadi
Ubatizo.
ya ubatizo ya Ustadh Hamis, kadi yake ya ubatizo ndio hii. Anaonekana kwamba alibatizwa akiitwa James Ndung'u Nyambura, ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Naam,
Katika kanisa ya KAG.
naam. KAG tungependa kuijua kwa upana, KAG maana yake nini?
KAG maana yake ni Kenya Anglican, Kenya Assembly of God.
Kenya Assembly of God.
Assembly of God. Yeah.
Na hivi ulibatizwa mwaka gani?
Nilibatizwa mwaka wa 2011.
Ehe.
Naam.
Kumbe wewe ulikuwa umebatizwa. Ndio huyu amebatizwa katika kanisa ya KAG mwaka wa 2001 mwezi wa 4, mwezi kama huu tarehe 10 ndio kabatizwa, wakati huo akijulikana kama James Ndung'u Nyambura.
Yeah. Yeah.
Ndio hali yake. Hivi ningependa utuambie, kabla ya kuwa Muislamu, ukiwa katika kanisa hii, kwanza ulikuwa unaishi katika maeneo gani?
Mwanzo mimi nimezaliwa katika mji wa Nairobi, sehemu inaitwa Kiamaiko.
Naam. Naam.
Baada ya hapo nikapelekwa nyumbani mashambani, sehemu ambayo kwamba mama ametoka, sehemu ya Laikipia County, kijiji kinaitwa Kirimangai, yani mlima wa Mungu.
Naam. Naam. Ah, umetoka mji kijiji cha Mlima wa Mungu.
Yeah.
We, hivi Bwana Hamis,
Yeah.
ulisilimu mwaka gani?
Nilisilimu Januari tarehe 11, 2015.
2015.
Naam.
Ningependa kujua zaidi kipi kilichokufanya mpaka ukawa Muislamu na ukaacha hii kanisa ya KAG, kanisa ya Reverend Daniel K. Ng'ang'a. Kwa nini ulitoka kanisani na ukawa Muislamu? Kipi kilikufanya ukawa Muislamu?
Mwanzo mimi ni mtoto wa mzazi mmoja ambaye ni mama, na mama ndio nilikuwa naishi na yeye hapa Nairobi.
Naam. Naam. Naam.
Mama ni wa kale ile kanisa mnasikia ikiitwa Mokorino, ile wanafunga kilemba nyeupe mara ya green.
Naam. Naam.
Aliponitoa hapa nikapelekwa nyumbani tena, nikapata kule kuna mabadiliko.
Naam. Naam.
Nikapata watu wengine nyumbani wanaenda PCA.
Naam.
Kwa hiyo nilienda kukaa na nyanyangu. Nyanyangu ni wa kanisa ya PCA.
Haye.
Pale kuna wengine wanakwenda Anglican.
Ndio.
Yaani kwa familia yote, familia moja, unaona huyu yako kule, huyu yako kule na ule yako kule na mimi niko KAG.
Familia moja.
Unapata siku ya Jumapili kama kuna mgeni amekuja Nairobi, pale nyumbani hakuna kanisa yake, hataenda kwa kanisa ya nyanya, hataenda kwa kanisa ya mtu fulani. Atasema hapa hakuna kanisa yangu. So nikakuwa nikaona ile confusion, nikashangaa mbona huyu haendi huku na huyu haendi huku,
Na wote ni Wakristo.
na wote ni Wakristo.
Naam.
Ila kwa kuwa niko chini ya mzazi, maanake pia nyanya ni mzazi, inabidi nikafuatafuata. Lakini baada ya muda nilitoka kule nikarudi shule, mama akanikujia nikarudi shule. Na pale Mwenyezi Mungu akanijalia, niko na kazini yangu ambaye alikuwa amesilimu kabla yangu.
Naam.
Tukakuwa nao tuko karibu kuzungumza kidogo, akaanza kunivutia kidogo kidogo, akinionyesha ubora wa Uislamu. Lakini pia mimi nikakuwa na shaka na huu Uislamu, manake sikuwa na ufahamu vizuri kwa undani, ila kwa yale ambayo kwamba nasikia na watu.
Naam.
Saa kidogo nikakuja nikaanza kufundishwa kidogo, na baadaye alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaniongoza.
Hivi nauliza, kwa sababu umesema kwamba wewe ni mtoto wa mzazi moja, yaani ni mtoto wa mama.
Naam. Yeah.
Ningependa kujua, na mama umesema kwamba yeye ni mfuasi wa dhehebu ya Kikorino, kumaanisha kwanza ameokoka na Yesu ni Bwana,
Yeah. Yeye ameokoka kabisa. Ni wale tena wale wa roho wale.
kanisa ya Roho. Hivi wewe ulipoingia katika dini, kuna changamoto yoyote uliyopata kwa mama?
Naam. Changamoto lazima ingekuwa kwa kuwa ule mama mwanzo alisema huyu ni mtoto wangu amepotea.
Naam. Naam.
Na yeye alikuwa ameishi sana katika mji wa Nairobi na alikuwa na mengi anajua, ijapokwamba pia hakujua kwa kweli.
Ndio. Ndio. Naam.
Mwanzo akaniambia, wewe kwanza umeingia kwa kanisa ya magaidi.
Ndio.
Manake hapa Nairobi ukiangalia vijana wengi wanakwenda sehemu fulani, ukisikia kijana aliuawa. Ukaenda katika kanisa ya majini, hiyo ni kanisa ya sijui mtume wao alikulangwa na nguruwe, mambo ambayo kwamba pia yeye alikuwa anasikia, lakini kimuuliza kwa undani anifafanulie, anasema hata ukiuliza fulani atakwambia.
Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Ina maana pia yeye jambo ambalo kwamba ananiambia hana uhakika nalo.
Naam.
Akaniambia sasa hapa mambo ni mawili, aidha urudi kanisani ama uweze kuondoka.
Naam.
Lakini kwa kuwa mzazi ni mzazi, nilivumilia hivyo hivyo, na sasa hivi changamoto zile zikaweza kuisha. Sasa hivi akanikubali, na sasa hivi kwanza anafurahia sana sana kuwa mimi ni Muislamu.
Naam.
Naam.
Kwa sababu ile fikira alikuwa nayo na katika Uislamu ulikuja ukaibadilisha, na ndio fikira ambayo iko na wengi. Wanasema vijana wetu wa Kisilimu, oh, ukisilimu umeingia dini pengine dini ya Al-Shabaab. Ndivyo wanavyosema kwamba utapotelea katika ukora na ugaidi kama wanavyosema wazazi wengi.
Naam. Naam.
Lakini alikuja kugundua kwamba umesilimu na ukawa una nidhamu na tabia bora kuliko hata wakati ukiwa Mkristo.
Hata wakati nikiwa Mkristo, sasa hivi mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifika, nafanyanga bidii katika siku ya Idi niweze kumwalika, na anapokuja anafurahia sana sana, kwa kuwa ukiona kula kama ni Krismasi, wale wengine hakuna mtu anamualika, lakini katika hii sikukuu ya Idi nafanya juhudi kidogo, kile Mwenyezi Mungu atanijalia, namvuta angalau aweze kusoma kitu katika pale kwa Uislamu, na vile vile kaa niko na marafiki watatu wanne na waalika, tunakula sisi wote.
Naam. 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 Naam.
Pia yeye anaona Uislamu, na sasa hivi ukimuuliza kuhusiana na Uislamu, hata kuambia yale alikuwa akikwambia, ataanza kukuambia kulingana na kile ambayo kwamba amenisoma kwangu mimi.
Naam. Naam. Naam.
Naam.
So huyo ndiye Ustadh Hamis ambaye alikuwa anajulikana kama James Ndung'u Nyambura, na tuliyetangulia naye bado tumesikia alikuwa anaitwa Robert Ndung'u kutoka katika mji wa Nyeri. Huyu James Ndung'u Nyambura amesema amezaliwa huku Nairobi na akalelewa kule Mashabani, sehemu ya Kiangai huko Kilimangai
Kilimangai, sehemu ambayo kwamba tangu mbingu na ardhi Uislamu hakuna.
Uislamu. Hivi wewe kwa sababu umejiingiza katika shughuli za dawa na ukawa katika miongoni mwa wanaharakati wa dawa, baada ya wewe kuingia katika Uislamu na ukasoma kidogo na ukawa pia mara kwa mara unakuwa pia ndani ya mihadhara, hivi unafikiria gani na watu wenu, watu wako wa karibu, uko na fikira gani ya huo mji wa mlima wa Kiangai?
Naam. Naam.
Wewe uko na fikira gani baada ya kuwa wewe umeujua Uislamu na umefuatilia mpaka ukawa ndani ya mihadhara? Wewe uko na fikira gani?
Fikira yangu kwanza, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema pindi utatamka shahada, umeweza kukubali Uislamu na umekubali Qur'ani.
Naam. Naam. Naam.
Na Mwenyezi Mungu anasema hii Qur'ani ni uongofu kwa kila mwanadamu, na hii ni amana Mwenyezi Mungu amenipatia mimi pamoja na anayenisikiza pamoja na sisi wote ambaye kwamba tuko hapa.
Naam. Naam.
Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anasema atakwenda kutuuliza kuhusiana na hiyo amana ambayo kwamba aliyetupatia.
Naam.
Amana ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema mbingu, milima na ardhi zote zilishindwa kubeba, wewe mwanadamu ukaweza kubeba.
Naam.
Allah anasema hii Qur'ani mimi na wewe tutakwenda kuulizwa.
Na Allah vile anavyoambia Mtume, alipomwambia Mtume kwanza aanze na watu wao wa nyumbani, kabla sijaenda nje ya watu wengine.
Ndio.
Mwanzo ombi langu Mwenyezi Mungu akinijalia ni kuweza kuingia kule nyumbani kwa watu wangu wa nyumbani, watu ambao kwamba wananisikia kwa lugha, watu ambao kwamba watanikubali kama mtoto wao, niweze kuwafikishia ili siku ya kiyama nisiweze kuwa masulia juu yao. Niwaambie, ya Rabbi, mimi niliweza kuwafikishia waweze kushukuru ama kukufuru. Hidayah inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lengo langu kubwa nikiweza kupata nguvu na uwezo, mwanzo nirudi kule nyumbani niweze kuwafikishia huu Uislamu ambayo kwamba wanauona kwa media, wanausikia kwa watu, tuweze kuenda kuwafikishia waweze kuelewa inshallah.
Naam. Hebu nieleze ama pia kwa wafuatiliaji wa kuelewe vizuri, ili uende huko na kwenda kupeleka neno la Mungu. Umesema unahitaji nguvu na uweza. Hii nguvu na uweza ni uweza aina gani ama ni nguvu aina gani?
Mwanzo pale mahali naenda sio kama hapa Nairobi, Waislamu ni wengi, na pale ni nyumbani kwangu.
Naam. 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 Ndio.
Unaweza lala, unaweza kula, lakini kwa kuwa unakwenda kupinga imani ambayo kwamba iko pale, kwa hivyo ni kama vile wale wanasema adui yako muweke mbali.
Naam. Ndio.
Ina maana kwa kitu kama hiyo nimeenda kupinga imani yao, mwanzo sitakaribishwa,
Naam. Naam.
wageni wangu hawatapokelewa.
Naam.
Kwa hivyo pale nguvu ni amana ambayo kwamba watu wangu wenye ambao kwamba nitakwenda na wao pale, maanake siwezi fanya peke yangu.
Naam.
Wale ambao kwamba watakuwa pale siku ambazo kwamba tutakuwa pale, watu wangu waweze kula, waweze kulala, na vile vile watu wao wa nyumbani wasiweze kubaki hoi hai. Na sasa hivi ni wakati wa corona, ina maana kama amana tuseme pesa ama mfuko wa dawa ambayo kwamba utaweza kutusimamia siku ambazo kwamba tutakuwa pale na mambo mengine inshallah.
Inshallah. So kwa hivyo mfuko wa dawa ndio unaohitajika.
Yeah.
Support ya dawa ndio inahitajika ili kupeleka, na sio huko tu kwa mlima nini?
Sawa. Wa Kiremangai yetu Kiremangai.
Kilimangai, ni katika East Africa mzima. Hatuwezi kutembea na kufikisha ujumbe wa Allah bila mfuko wa dawa, na hakuna Baitul Mal. So inshallah tunaomba kila ambaye ako na support yake asisahau kwamba dawa inahitaji support. Baada hii corona itaisha, haitadumu bana.
Itaisha.
Hakuna maradhi ambayo hayana tiba, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. So inachukua tu muda, lakini itaweza kuisha kwa uwezo wa Allah biidhnillah. Na tuombe Waislamu sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa rahma, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anafunga milango ya Jahannam, anafungua milango ya pepo, kwa sababu ni mwezi wa kheri nyingi sana. Tuombe Mwenyezi Mungu atuondolee hili janga katika mwezi huu unaokuja, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Na baada ya hili janga la corona tutaweza kuona vile tutafika huko katika mlima Kiangai, tutaona vile tutazidi kutembea katika Afrika na East Africa mzima. Watu wa Burundi, sisi tuna mpango kwa ajili yenu. Watu wa Burundi, Kongo, tuna mpango baada ya hii mambo ya corona, tuna fikra kubwa sana kuja kuleta dawa pande hizo, baada ya kuona kwamba wanakuja kina Hussein Mubarak multadina wakubwa wanakuja kudanganya huko makanisani na kupotosha watu. Kwa hivyo pia tuko na fikra, Mungu akituwezesha, Mungu atupe nguvu sote, tuwe na mpangilio mzuri. Baada pengine ya haya maradhi ya corona kudhibitika, tutaweza kusafiri na kutembea, sio Kenya peke yake, East Africa, North Africa, kila mahala kwa ajili ya kufikisha kalma ya la ilaha illallah. Na hii shughuli ya dawa ndio inaleta manufaa haya mengi, ndio inafanya wanaosilimu hawa ni wachache tu, wako wengi. Tutakuleteeni katika vipindi zinazokuja. Tuko na wengi sana wameingia katika dini, ni vile tuko katika msimu huu ambao ni msimu wa lockdown, ila tutajaribu kuwa tunawaletea moja moja, wawili wawili hivi na kuweza kusimulia habari zao, maana wengi wamekuwa wakisimulia vile pengine walikuwa Waislamu wakaona majini.
Sasa hao wanaosilimu na kuingia katika dini hivi, Ustadh Hamis, kutoka uwe Muislamu umeona jini wangapi?
Toka leo Muislamu sijaona jini hata moja.
Naam.
Yeah.
Na hizi kashfa wacheni, nyinyi wachungaji wacheni kupotosha watu. Ati unaona kama ukienda pale Nyeri mahala nimezaliwa, kuna msikiti yetu pale msikiti wa majengo pale unaitwa Masjid Kuba pale Nyeri.
Naam.
Ule msikiti uko na kidumu kikubwa sana hapo juu. Pale Nyeri ukienda kule garage wapi, unasikia makanika wanasema unaona kile kidude pale ndani yake kimejaa majini hivi. Na sijui ukienda wewe Muislamu, ukienda hauoni jini lolote, hujawahi ona jini. Na wao wenyewe ukiuliza yamejaa majini hapo, jini linafananaje? Hawajui.
Ajui.
Anasema kuna jina hajawahi ingia hata ndani ya msikiti
Hawajui. Wanasema kuna jini ndani na hawajai. Alafu wakiulizwa linafananaje hawajui. Wanasema jini linakuwa ni mapaka. Unaona mapaka kwa nyumba za Waislamu, ukiona paka sio paka, huyo ni jini.
Unaona paka.
mpaka mtu
Paka mtu. Hata katika maduka za Waislamu Mombasa, kuna duka ukienda unakuta kuna paka amelishwa vizuri, alhamdulillah, unajua paka wa dukani anakula vizuri, amekaa hapo ametulia hivi. Wao husema kwamba wasiokuwa Waislamu wanasema kwamba hao wanachunga duka, sio paka. Jaribu uguze kitu hapo utaona moto, huyo ni jini. Jameni, tuacheni kashfa.
Lakini wao wakiweka ni wakukula panya.
Wao paka wakikaa kwa duka, wao wakiweka paka ndani ya duka zao, wao paka zao ni wakukula panya ili wasikule mikate na unga na nini. Lakini sisi Waislamu tukiweka paka katika maduka zetu ni majini.
ni jini.
Hizi ndizo kashifa na porojo wanazotusingizia wasiokuwa Waislamu.
Subhanallah.
Kwa hivyo hawa ndugu zetu, nikiwa pia mimi miongoni mwao, sisi tulikuwa Wakristo, tumekuwa Waislamu. Tena hatujakuwa Waislamu kwa kubahatisha. Mimi nimekuwa Muislamu kwa hoja na dalili zilizo wazi. Mimi nimekuwa Muislamu kwa kufuatilia maandiko ya Biblia. Niligundua Yesu alisema katika Mathayo 24:24, kwa maana watatokea Wakristo wa uongo. Sasa mimi nilijaribu kutafuta nione kama kuna wa ukweli, kuna mahala imesema ya ukweli. Nilipokosa Wakristo wa ukweli nikajua wote waongo, na ndio tunawaona katika mitandao kina Mubarak, Paulo Mubarak, kina mchungaji Jamal, kina Pius Muiru hapa Kenya, kina huyu unamuona huyu jamaa Prophet Awol
Awol.
Awon.
alikuwa amesema dunia inaisha juzi.
Tarehe 20.
Juzi tarehe 20 dunia ilikuwa inaisha.
Ilikuwa inaisha tarehe 12.
12, 14.
Hapo nyuma ilikuwa iishe mpaka siku imepita, siku ya kuisha dunia, dunia haijaisha. Ndivyo tumewazoea hawa ni waongo, na ndio katika uongo wao ndio unasaidia wengi kuingia katika Uislamu. Maana katika kanisa hakuna ukweli wowote, isipokuwa watu wanadanganywa, wanaambiwa Yesu atawabebea dhambi na habebi mzigo mtu, mzigo wa mwingine.
Hakuna kwa mwingine.
Na ndio sasa hivi kumetokea dhehebu ambayo hiyo dhehebu inaita dhehebu ya Yahwe. Wanasema kwanza hakuna kupiga magoti kwa ajili ya Yesu. Wasikize.
Ajili ya mataifa. Kama wewe ni mtu wa taifa, unaamini kama Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako, wewe ni mpotevu, kwa sababu Yesu alitumwa kwa ajili ya watu ya Wayahudi.
Wanasema hakuna kupiga magoti kwa ajili ya Yesu. Pia wanasema hakuna kubebeana mzigo. Wako na mambo mengi tu. Hii dhehebu mpya
Na ni wako kwa kundi ya Ukristo bado.
ni kundi ya Wakristo. Wanasema hakuna mambo ya kubebeana dhambi. Alafu wanasema pia Yesu si Mungu. Hebu msikize huyo, anasema Yesu si Mungu ndani ya kanisa. Msikize.
Ukiabudu Yesu, yani wewe uko na hukumu wa kungojea. Unaona, na Yesu atakukataa mbele ya baba yake kwa sababu ya nini? Umemwabudu Yesu. Yawe asifiwe.
Amen.
Sasa ni Mungu peke yake ndio anaabudiwa. Jameni, ndugu wapendwa, wasikilizaji wote, tunawaambia ni Mungu peke yake. Yawe ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaki, Mungu wa Yakobo. Yawe ni Mungu wa Yesu.
Yawe ni Mungu wa mitume.
Ndio huyo. So wamekuja kuelewa baada ya hizi dawa zetu, baada ya Waislamu kuhubiri, kina Sheikh Mazige, Habib Mazige kutoka Tanzania, kina Saidi Kinyogoli kule, kina Shafi hapa Kenya, kina Ustadhi Sasaka, Ustadhi Muhammad, Ustadhi Yahya Isa. Hawa masheikh baada ya kuhubiri Kenya mzima na East Africa mzima, imekuja kuwagutukia baadhi ya Wakristo na wameanza kuamini polepole na kubadilisha itikadi zao na kuweza kutambua kwamba kumbe kuna haki katika Uislamu. Kwa hayo machache, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana wala tajalna fitnatan lil qawmil dhalimin wa najina birahmatika minal qawmil kafirin.
Amin. Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuepushe na madhambi haya maovu mabaya ya korona.
Amin.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe mwezi wa Ramadhani tukiwa salama wasalimin na tukiwa katika afya njema.
Amin.
Amen.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalinde Waislamu wote na janga kubwa hili la korona. Waislamu walioko katika nchi za ng'ambo, Amerika, ambapo chipuko kubwa limeshibuka la korona, Mwenyezi Mungu awalinde, aondolee janga hili la korona. Kuna ndugu zetu wako katika dunia nzima kutoka East Africa wanafanya kazi huko, Mwenyezi Mungu awalinde, na wakati wa kuwarejesha katika nchi zetu awarejeshe salama.
Amen. Thumma amen. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Amin. Wasallam.